Don't miss the last part of it.
Usikose sehemu ya tatu ya hiyo.
You must trust in God.
Lazima umtumainie Mungu.
This ministry we are here is a waiting place for us.
Huduma hii tuko hapa ni mahali petu pa kungojea.
That is why when you come to that board outside, it is written More Than Conquerors,
Vile ukisoma pale nje imeandikwa zaidi ya ushindi, huduma moyoni mwa Mungu, ikiwa ni bwawa la uponyaji, mahali ambapo tunaketi na hali zetu.
a ministry in the heart of God, the healing pool, where we sit with our issues. I know you have an issue.
Najua uko na hali,
I know something is driving you crazy.
najua kitu kinakupeleka kwa wazimu, kitu kinakuwa ni swali maishani mwako, unauliza Mungu uko wapi?
Something is a question mark to your life. You are asking God, where are you? Then God comes out this afternoon and he talks about trusting in him.
Na Mungu anakuja mchana wa leo na anazungumzia kwamba kumtumainia,
Not just saying, I trust you.
si tu kusema kwamba nakutumainia, anataka kuona ukimtumainia.
He wants to see you trust him. He does not want you to just to hear you saying, I trust in you.
Hataki kusikia ukisema tu kwamba nakutumainia.
Trust is an act.
Kutumainia ni tendo,
And God can send you anywhere.
na Mungu anaweza kutuma popote kama unamtumainia na nakutumainia.
If you trust him and he trusts you. I have an ATM card
Niko na kadi yangu ya ATM hivi,
like this. And of course, when you have an ATM card, it means you can access some finances through the ATM.
na wakati kwa kadi ya ATM hii inamaanisha unaweza pata fedha kupitia ATM.
I cannot trust everybody.
Siwezi tumainia kila mtu,
But there are people who have acted trustworthy around me.
lakini kuna watu ambao wameonyesha kutumaini kando yangu.
I can give them my ATM card and tell them, go to the account and remove 2,000 and bring the ATM back to me.
Naweza wapa kadi hiyo na niwaambie waende kwa akaunti na utoe 2,000 na ulete ATM hiyo kwangu.
Why?
Kwa nini?
They have acted around me in a manner they have attracted my trust.
Wametenda kando yangu kwa njia ambao wamevutia tumaini langu.
So what God is looking from you, who is this woman that God can trust?
Kile ambacho Mungu akitazama ni nani mwanamke huyu ambaye Mungu anaweza mtumainia?
Who is this man that God can trust?
Ni nani huyu ambaye Mungu anaweza mtumainia?
By putting his resources in you.
Kwa kuweka rasilimali zake kwako, hata anaweza kupa neno lake na kutume Ninawi, na usichukue njia nyingine tofauti.
And he can even give you his word and send you to Nineveh. And you don't take a different route. Trust.
Tumaini, tumaini, tumaini kwa Mungu inaweza fanya Mungu akutume popote.
Trust. Trust in God can make God send you anywhere. Have faith in him and trust in him.
Kuwa na imani kwake na mtumainie.
Don't miss the third part.
Usikose sehemu ya tatu, mtumainie Mungu, kuwa na imani kwa Mungu.
Trusting in God. Having faith in God. Hallelujah.
Haleluya.
Can we stand up?
Tunaweza simama.
I'll just make a final prayer that God may help you to trust in him.
Tunafanya ombi ya mwisho kwamba Mungu akusaidie kwamba upate kumtumainia.
Don't try from the witches and come to church.
Usijaribu kwa waganga alafu uje kanisani.
It shows lack of trust.
Inaonyesha kukosa tumaini.
Come to an end and say, God, I will sit and wait because I trust in you.
Fika mwisho na useme Mungu, naketi na kungoja maana na kutumainia.
And every day he will renew your strength.
Na kila siku atauisha nguvu zako, atauisha nguvu zako, atauisha nguvu zako, atauisha nguvu zako,
He will renew your strength. He will renew your strength. He will renew your strength. He will renew your strength.
atauisha nguvu zako.
Father, we have heard your word that I just need to trust in you.
Baba, tumesikia neno lako ya kwamba tunatakiwa tukutumainie.
Open your mouth and pray. Pray, pray, somebody pray. Pray, pray. Pray that God in heaven may bless you if you trust in him. He may open your doors because you trust in him. And I've said trust are not just words.
Bali kila wakati
Let him trust you by what you do. Pray, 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 pray. Somebody pray, just pray, just pray. The Spirit of God is Build my trust in you. I want to walk my life trusting you. Do my things trusting in you. Even when things are tough on my side, I will trust in you, oh God. Trusting in you will never fail the church. Trusting in you will never fail my family. Trusting in you will never fail my children. Because when I trust in you, I know, oh God, that without you I cannot. That you are the beginning and the end. That I'm in the bracket of your hands. That I can do nothing without you. And that which I started without you, I will fail. Father, I pray this afternoon, I want to build my trust on you because you alone is God. Help somebody.